Pesa tumechukua tumeleta kwenye kata, sisi tunaelewana vizuri, ziko hapo na unakiri hapa mbele ya wananchi hapa kwamba juzi tu zimeongezeka zingine milioni 5.
Ndio.
Sasa ulitakiwa na ripoti zote za kwamba unakwamishwa na nini au hapa panaenda panafanyika nini, au sio wananchi?
Ndio.
Nao kama hivyo wamekuja hapa wakisikiliza wanaelewa, nao wengine usiwaone hivi, wengine pia wanaweza kwa njia zao kumsukuma sukuma huyo anaokwamisha. Yaani mkiwa wengi mnahisi kwamba tunakichakata kwa pamoja, tunaenda kirahisi sana. Kwa hiyo watu wote hawaelewi. Mbunge ndio kuelewi kabisa. Mimi sikuelewi na wewe mwenyewe huelewi kwa nini pesa zipo alafu mambo hayaendi.
Sasa yani msimamizi mkuu ni mtendaji kata, yeye ndio anasimamia. Yeye alichonielekeza ndio nilichokuja kusema.
Mawazo ya kwamba fedha ziko hapa, haziko halmashauri, ziko kwenye akaunti ya hapa, yani ziko hapa.
Ndio. Ndio.
Alafu huyo mjenzi ajenge kwa pesa yake, alafu baadaye mtakuja mumlipe. Kwa nini asifuate mataratibu tu ya utaratibu tu wa kujenga na ku raise certificate, analipwa alafu anaendelea, utaratibu wa kawaida. Kwa nini tusifuate utaratibu wa kawaida wa kiserikali? Anajenga na raise certificate. Hapa angekuwa kama ameanza hapa, angekuwa ame raise certificate angalau ya milioni 2 au 3, angeendelea. Kwa nini? Kwa nini hana pesa? Tumsubiri atafute pesa, atakapopata pesa ndiyo aanze, wakati sisi pesa yetu ipo na haiko halmashauri, ipo kwenye, mnafuata taratibu zenu za kawaida za kiserikali, alafu nani daraja inajengwa. Sasa bwana, sisi mimi nitarudi hapa wiki ijayo. Jela inamhusu huyo mtendaji wako. Hatuwezi kukubali kwa sababu ni mwaka mzee Mbuzi tangu kuja hapa ni lini?
Karibu tunachukua miezi 8 hivi.
Na hela tangu tulipofika hapa hela ilikuwa iko hapa. Sasa ile sababu ya kwamba huyu ajenge kwa pesa yake ili aje arudishiwe, hatuoni logic yake unless yule ambaye ametoa mawazo angetuambia, au kwamba injinia akijenga kwa hela yake daraja inakuwa gumu zaidi. Kwa hiyo ndio maana daraja linakuwa imara likijengwa kwa hela za mkandarasi. Hatuelewi. Hiki kitu ni cha ajabu kweli jamani. Kwa hiyo mjulishe kwamba in a week time tunarudi hapa. Leo siku gani?
Ijumaa.
Ijumaa tunarudi hapa. Ijumaa mimi nitarudi hapa. Bahati nzuri hakuna bunge. Tutarudi hapa wachache. Tukirudi hapa tutachukua hatua kali kabisa.
Nitamjulisha naye awepo.
Sio hawepo, tunakuja kuchukua hatua. Sababu haiwezekani hela ziko hapa, alafu tuna vivuko vingi, tumetoa hela kwa wengine, wengine wanaendelea. Alafu hapa ni eneo ambalo ni muhimu kwa maisha ya wananchi, hela zipo. Ile wazo la kwa nini anatumia pesa yake ili aje arudishiwe, na hiyo pesa yake anayotakiwa kutumia nayo hana, anataka atafute. Kwa nini atafute wakati sisi tunayo ya kwetu? Kwa nini asipate tu? Angeraise certificate hapa hata kama ni milioni 3 hapa, angeendelea na kazi. Kwa hiyo hapa atakuwa amefanya kwa pesa yake, si ndio? Hii foundation hii. Sasa ilikuwa inatosha ku raise certificate. Eti ilikuwa inatosha ku raise certificate angalau milioni 3 hapa, angeendelea. Ina maana ku raise certificate haruhusiwi mpaka atumie tu hela yake. Kuna tatizo hapa. Kuna shida.
Kuna shida.
Sana na anatangaza mvua kubwa, na huko ndio kwenye shule huko.
Alisema kwamba hiki kifuko kinachelewa kwa sababu nani mkandarasi hana pesa, atajenga kwa pesa yake mpaka atakapomaliza, alafu ndio atalipwa pesa yake.
Iko manispaa kwa maana ya custodian. Pamoja na kwamba hela ipo huku, lakini kwa procedure custodian wa fedha si ni halmashauri. Fedha iko kwenye akaunti ya hapa au iko halmashauri?
Iko kwenye akaunti ya kata.
Umeelewa?
Procedure zikoje ili hela itoke?
Okay. Procedure za malipo huwa mjenzi ana raise certificate, mkandarasi kama huyu, wahandisi wanaikagua, wanakuja wanakagua, wanapitisha, mkurugenzi analidhia, ndio analipwa. Lakini kwa mkandarasi huyu hatujapata certificate yoyote manispaa, bado iko kwenye hatua ya kata. Kwa hiyo hakuna malipo ambayo tumeyapokea kutoka kata. Na mara ya mwisho nimekuja akiwa anajenga hapa, aliniambia anaendelea. Nimempigia tena nani mtendaji wa kata kujua Progress anasema tunaendelea, anasema anaendelea na kazi, atakuja kulipwa moja kwa moja. Hivyo hivyo alivyomwambia mtendaji wa mtaa.
Sasa hii inaendelea hii sasa. Hii hakuna kinachoendelea hapa bwana.
Ndio hivyo zinakuja.
Jamani, sisi tuokoe wakati wetu. Ndio.
Mimi nilikuwa nataka nijaribu kutoa hapa changamoto kubwa mheshimiwa. Huyu mkandarasi alipata hii oda kwamba atajenga. Makubaliano ya kamati ambapo ulikuwa na ziara, ulisema atakuwa anajenga kutumia fedha ulizozileta. Lakini mwanzoni walimwambia ajenge bila mkataba, akakataa. Amekaa karibia miezi mitatu. Baadaye akaraizi mkataba. Walipo raise mkataba wakamwambia tena jenga kwa fedha zako, ukimaliza ndo tutakulipa. Hayo ndiyo ambayo anajua mkandarasi.
Kina nani hao sasa?
Hao watu wanani, mtendaji wa kata akasema amepewa maelekezo kutoka wilayani ajenge kwa fedha zake. Akimaliza ndio atalipwa. Sasa mimi nikiwa nimwambia bwana bora daraja limekaa, tulikuwa tunawasiliana na mzee Mbuzi. Anasema mimi sasa hiyo fund ya kujenga madaraja yote niliyokabidhiwa na mbunge sina. Kwa sababu kwanza mikataba wananizungusha, halafu hata wakinipa mkataba wananiambia tena nijenge ndo wanilipe. Akasema yeye nianze kuprocess mkopo benki ndo nije nijenge alafu ndo nisubiri kulipwa. Ndivyo lilivyo. Kwa hiyo hapa sio kwamba tuseme mkandarasi aidha ametoroka ama amefanyaje. Ndio lilivyo. Hata mtendaji wa kata angekuwepo hapa angesema hivyo hivyo.
Kwa hiyo mtendaji wa kata ameambiwa na nani?
Yeye amesema amepewa maelekezo huko wilayani kwamba huyo mtu ajenge kwa sababu yeye hajaomba si kwa force account, ameomba kama contract. Angeomba kama force account tungeweza kumpa hiyo fedha.
Mimi engineer.
Saidia kupata mahala pa kuanzia. Lakini hiki kitu hakiko sawa. Hakiko sawa kwa maana kama kiongozi wa kata anasema ameelekezwa halmashauri. Halmashauri na nyie mmesema ni huku. Ina maana kuna mtu hapo anachezesha mechi hapo katikati. Lazima awepo mtu anayechezesha mechi. Lazima awepo. Ama afisa wa kata ama kule halmashauri kuna mtu anayechezesha mechi hapo. Na mimi nikimbamba nampiga kombora kubwa kweli. Sasa hii ni aibu. Sisi tumekuja hapa watu wazima 8 months ago, kitu kama hiki it should have been done siku 21 au mwezi mmoja imeisha. Tunapoteza hela ya serikali kuja na magari kuja kukagua kitu ambacho hakipo. This is a shame, ni aibu kabisa. Kwa hiyo nakuomba mtafute katibu, mtafute mkandarasi sasa hivi, tafute alipo, alafu atakapokuwepo popote pale tulipo aje pale, tutakaa kikao tumhoji, tujue nini kimfanya, na mimi nitachukua hatua na kwenda kumwona mkurugenzi nimwelezee scenario hii, tuone tatizo liko wapi, kwa sababu this is a serious case. Haiwezi kuwa hela ya serikali imekaa tu basi, haipo labda kwenye account, haipo labda
Imetumika labda.
haipo.
Unaweza ukahisi hivyo,
Sasa hapa kwa nini kama ipo basi haipo,
imetumika vinginevyo labda.
haipo. Sasa kama ipo inakuwaje sasa? Sipo kwa ajili ya kazi hii, kwamba mkandarasi ameambiwa sirei certificate afanye mwenyewe, au mkandarasi naye za kufanya mwenyewe naye hana, anataka akakope benki. Si kitu cha kawaida hiki. Si kitu cha kawaida hiki.
Inasikitisha sana.
Na ndio maana kiongozi wetu wa kata hayupo. Mimi nafikiri ndio sababu hayupo. Ndio sababu imebidi aende mahakamani. Ni mahakamani. Ameenda? Imebidi iwe na mahakama leo, iwe mahakamani. Sawa. Sisi watu wazima tutaelewa. Jamaa tunawashukuruni sana. Na wananchi tunaomba mtuwie radhi. Kwa kweli sio nia yetu.